Bwana, mambo ni mengi na ni muhimu kukujuza yale mengi ambayo yanaendelea kutokea kila pembe ya nchi yetu ya Tanzania, na ambalo tunalo leo ni kuhusiana na hili hapa ambalo tunaeleza kwamba mwanamke mmoja ambaye jina lake ni Swiga Mwakalobo, umri wake huyu ni miaka 35, ni mfanyabiashara katika moja ya mgahawa maarufu kama Mama Lishe, pamoja na mwanaume anayefahamika kwa jina la Jacobo Changa, wote wakiwa ni wakazi wa kata ya Mkwawa mkoani Iringa, wamekutwa wamekufa ndani ya mgahawa wakiwa watupu. Taarifa ambazo zipo zinaeleza kwamba ilipofika asubuhi, baada ya majirani kugundua kuwa Swiga hajafungua ofisi yake, walianza kumtafuta kwa njia ya simu bila kufanikiwa kumpata, na walipofika katika dirisha la mgahawa walichungulia na kuona mwili wa Swiga na mwanaume mwingine wakiwa wamelala na hawakuwa na majeraha yoyote. Mwenyekiti wa mtaa wa Imalongwa A, Hamisi Pananja, amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na tayari jeshi la polisi limefika kuchukua miili hiyo na kuipeleka hospitali ya rufaa ya Iringa kwa uchunguzi zaidi. Hizi ni taarifa za kusikitisha, taarifa za tanzia, ambapo tunaelezwa kwamba wamekutwa watupu wakiwa wamefariki. Ni taarifa hiyo tumekupatia kwa siku hii hapa ya leo.